Familia yako inakuja, au ulisikia kubeba jambo fulani, au kuna mzigo umeletewa, au kuna majira ilifika unaona kabisa mzigo hautatosha, ukaona kama moyo wako umelemewa. Najua kuna kitu Mungu amesikia, kuna kitu Mungu ameona moyo, na kuna vitu Mungu amesema nikiendelea kukubariki labda nitakosea. Ni Mungu anajua namna gani atafanya. Lakini uliposikia toba, Yesu aliona Yerusalemu, akawaambia kina mama wa Yerusalemu, naomba msilie, nililie, msinililie mimi, jililie nyinyi na watoto wenu. Kila mwanamke ashike tumbo lako, shika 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 tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako, shika tumbo lako. Utasikia kitu, utasikia kitu, lazima, lazima, lazima. Kuna kitu utasikia, kuna kitu utasikia, kuna vitu vitaingia ndani, kuna uponyaji utatubu upya, kuna watoto walitoka vibaya, au kuna mtoto unatamani atokee na hujaona akitokea. Kuna namna Bwana anakuja anaanzisha kiwanda kipya kwenye tumbo lako. Kuna vitu, yes, ndio. Utasikia mtoto wako, unasikia uchungu fulani. Ukisikia uchungu wa ile tumbo, ujue kizazi cha mtu kinapona, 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 kinapona. Hicho kizazi, hicho kizazi kinafunguliwa, hicho kizazi kinakuwa huru, hicho kizazi kinakuwa huru, hicho kizazi, hicho kizazi. Yesu ni daktari kama jui, ana uwezo wa kutibu hata kama ameshazaliwa, hata kama huyo mtoto hajabadilika. Kuna mama fulani Bwana anakuambia hicho kizazi ninakikabidhi umiliki, nakikabidhi kitu fulani, nakikabidhi heshima fulani, kimetoka hapo kwenye tumbo. Oh, kuna mama analalama, analalama na Bwana, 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 analalama na Yesu. Endelea kulalama na Yesu. Anapitishwa kwenye moto. Yesu, angalia ile tumbo.
Kilitoa mizigo. Jesus. Mizigo yako inatoka. Asante. Kamfanyie jambo huyu, kamtendee jambo huyo binti yake, fanyie jambo kijana wake. Jesus. Jesus. Mimi samehe nakuhitaji, nimekutenda.
Bwana, unaweza kutengeneza, unaweza kuumba tena, Baba, unaweza kufinyanga tena, unaweza kufinyanga hapo Bwana. Baba, tengeneza, wewe ni muumbaji, wewe ni mtengenezaji. Baba, tengeneza.
Baba umba, Baba umba, inawezekana. Baba umba, kwako inawezekana, kila kitu kinawezekana. Baba umba, tengeneza, tengeneza Bwana, tengeneza, tengeneza hapo, tengeneza hapo, tengeneza. Kila mtu anyanyue mkono wake juu tumalize. Nyanyua kabisa. Nyanyua. Jesus. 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 Yes. Unajua kuna mtu anapewa mpaka jinsia zote za watoto. Bwana kuna kitu atafanya leo hapa. Utapata jinsia zote kwenye kizazi chako. Na kila jinsia itakuwa Jesus. Jesus. Nyanyua, nyanyua tu, nyanyua. Nyanyua. Yes. Yes. Funika macho. Funika macho. Funika macho. Funika macho. Kama hujajua kilichokuleta kanisani ni shauri yako. Wewe sio kwamba ni mzuri kuliko wengine. Hapana. Funika macho yako. Funika macho yako. Yesu anaenda kufanya kitu. Kuna mtu anatakiwa Bwana aguse maisha yake. Nataka nikwambie vita vya watu wengi ni vingi, lakini Mungu anakuja kukusaidia. Mungu anakuja kuruhusu msaada kwako. Kuna namna fulani watoto wamekuwa teso na wazazi, au vizazi vyetu vimekuwa na maumivu kwa sababu ya uzao, au tumefika mahali pa kujuta, kwa nini nimekaa kwenye sehemu hii, au kwa nini ninatajwa kwa majina yao. Nataka nikwambie, kuna mtu anaweza kazuia mtoto fulani, sitaki ukanyage hapo chemchemi. Laiti angejua tumeleta uponyaji kwa ajili yake, au huyo mtoto angekaa na mimi, huwezi ukajua ni kitu gani kilikuwa kinaenda kutendeka. Lakini akikwambia mimi nataka niende pale kanisani, unampiga vita, unamwambia sitaki ukanyage hapo, wewe nataka uende kanisa fulani, sawa, lakini hakuna anayejua atakayekuokoa, au hakuna anayejua atakayemzika, au hakuna anayejua atakayegusa maisha ya mtu. Lakini yuko Yesu anaenda kugusa, yuko Yesu anaenda kuponya familia. Nasikia huku ndani Bwana akisema wazazi wote wasikie hili neno, wazazi wote wakubaliane na neno hili ya kwamba Bwana amekuja kwa ajili ya hizi familia. Msalaba mkubwa umekuja ili ubebe misalaba midogo midogo. Msalaba mkubwa umeshuka ili unyonye zile ndogo tulizo nazo. Ule msalaba mkubwa mrefu upo kwa ajili ya kuteketeza hii midogo midogo. Nataka nikwambie, nikamwona Yesu akisema kila mtu abebe msalaba, kila mtu abebe msalaba wake, kila mtu abebe msalaba. Ulishai kuwaza watu wana misalaba mingapi? Ulishai kuwaza hivi msalaba wako ni mrefu namna gani? Ushakuwaza kitu kama hicho, kwamba msalaba wako ni mrefu kiasi kwamba kwenye mlango wako upiti? Unajua hiyo, unajua. Ulishai kuwaza ni mpana namna gani? Akija mtu anakusaidia, anafika katikati anaacha, akitamani kukuvusha. Shida sio kukuacha, huo msalaba ubebeki. Na ndio maana mbingu inasema ubebe peke yako. Na mimi nikikwambia beba, sijakwambia ukae tu, au sijakwambia uniangalie tu. Kuna msalaba wako upo, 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 upo. Huo msalaba wako upo, haubebwi na mwingine. Watu wakiusaidia siku mbili tatu wanaacha, wakibeba siku mbili wanaacha, wakitamani kwa wanaacha. Unafikiri kitu gani? Haubebeki sasa, haubebeki sasa. Kama ni mume utajua, kama ni mke wako utajua, kama ni watoto utajua. Huo msalaba wako ni nani abebe kama sio wewe? Nani abebe kama sio nyinyi? Nani abebe kama sio nyumba yako? Yaani kuna vita vinatangazwa. Kwenye vile vita kuna watu ambao wameteswa, wameshambuliwa, wamepigwa, wameumizwa kwenye ile misalaba inatukandamiza.
Nao